Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 22, kipindi cha kawaida cha mwaka A, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 9 mpaka ya 11. Na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 mpaka ya 37. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi lilikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari fupi. Leo napenda tuongozwe na ujumbe unaosema neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Ndugu zangu wapendwa, watoto wa Mungu, tunatambua kuwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo duniani ni kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Na ukombozi huo wa mwanadamu unadhihirishwa tu mara baada ya Kristo kufa kwake msalabani na damu kumwagika ili sisi tupate kuokolewa. Ndugu zangu, katika somo la Injili tumesikia Yesu akishuka mpaka Kapernaumu, mji mkubwa wa Galilaya, akihubiri na kufundisha. Na tunaelezwa wazi kuwa katika safari hiyo ya mafundisho yake anakutana na mtu mwenye pepo mchafu huko katika sinagogi, na watu waliokuwa wamemzunguka walikuwa na hofu kubwa, kwani hawakuwa na uwezo wa kuwatoa pepo hao. Pengine ndugu zangu, ni kwa sababu ya ubinadamu wao, lakini Yesu baada ya kufika anaamuru pepo hao waweze kutoka ndani ya mtu huyo. Ndugu zangu, hiyo ni kuonesha kuwa Mungu ana nguvu zaidi dhidi ya maovu yote ambayo pengine sisi wanadamu tunaweza kutambua haiwezekani kwa macho ya kibinadamu. Ndugu zangu katika Kristo, pengine mimi na wewe si lazima tuwe na pepo kama mtu huyu tuliyemsikia katika Injili. La hasha. Kuna mambo mbalimbali tunayokumbana nayo katika maisha yetu ya kila siku. Yaweza kuwa ni magonjwa, chuki, majivuno na mambo mengi yanayofanana na hayo. Je, kimbilio letu ni wapi? Jambo la kwanza tunaloomba ndugu zangu leo tutafakari ni juu ya kudumu katika sala, kwani sala ndiyo silaha pekee ya kuondokana na maovu mabaya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwani hata katika somo la kwanza kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike anasema hivi: kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, na si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale kama wengine, bali tukeshe tukimwomba Mungu. Lakini ndugu zangu, jambo la pili ambalo tunajifunza hapa ni kuwa watu wa imani kwa Mungu, kwani kwa kuteswa kwake msalabani sisi tumepata kuokolewa, na wala Mungu hakutuweka hapa duniani kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye. Kumbe ndugu zangu, kwa kutambua ukuu wa Mungu dhidi ya maovu yote, hasa yanayo Tukumba mimi na wewe leo hii, kimbilio letu liwe kwa Mungu pekee, kwani yeye ndiye anaweza kutusaidia kuondokana na maovu hayo. Kwani yeye ndiye anaweza kutusaidia kuondokana na maovu yote. Na kwa sababu hiyo sisi binadamu peke yetu hatuwezi, bali tunahitaji yeye Kristo mwenyewe atuongoze katika maisha yetu. Kumbe ndugu zangu, tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tusaidie kutambua kuwa pale tunaposikia neno la Mungu na kutafakari neno lake liweze kuwa chachu kubwa ya kutatua matatizo yetu, kwani neno la Mungu ni hai na tena lina uzima ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Francis Rondo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye